Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inatekeleza mpango wa pembejeo za RUZUKU nchi nzima katika miaka 3 sasa, lengo likiwa ni kusaidia wakulima kupata pembejeo bora na toshelezi kulingana na mahitaji yao. Katika mpango huo, wakulima wa wilaya ya RORYA mkoani Mara ni miongoni mwa wanufaika. Hapa wanasimulia hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa pembejeo za RUZUKU.
Mbolea ilikuwa bei ya ghali mno. Sasa ilikuwa inachangia hata kama nakwenda kununua mbolea, nanunua kiasi kidogo tu ambaye haiwezi kukidhi mahitaji yangu.
Zamani ilikuwa ni 140,000, sasa hivi ni 70. Hapo tunazidi kushukuru kwa Mama Samia, ametufanya watu wanaboresha kazi.
Ujio wa mbolea za RUZUKU umeongeza tija kwa wakulima kutoka wastani wa kilo 300 za mahindi kwa ekari mpaka kufikia kilo 600, sambamba na upanuaji wa mashamba kutoka ekari 10 hadi 30 kwa ajili ya kilimo biashara.
Mwaka jana tumetumia mbolea ya RUZUKU na mazao tumepata.
Kuna mkulima anayelima kwamba asipate matokeo, lakini baada ya mbolea matokeo yamekuwa ni makubwa sana.
Kuna watu ambao hapo awali walikuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali tofauti na kilimo, lakini baada ya ujio wa RUZUKU leo hao watu wameona sasa fursa zipo kwenye kilimo.
Hata sasa hivi ukienda kwenye familia yangu utafikiri mimi ni mtumishi kutokana na hii mbolea ya Mama Samia.